Hii ni sehemu ya 12 ambayo ni hitimisho la riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi mahiri anaitwa Xavier Iluoga. Anapatikana kwa nambari za simu 0672 493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu katika sehemu ya 12 na ya mwisho ya riwaya hii. Unajua Mr. X, mimi bado sikuelewi kabisa. Unanipa pesa yangu au unanizingua? Tangu nilivyofika pale, Dr. Fani ndiye aliyeanza mazungumzo. Swali lake la kwanza lilielekea moja kwa moja kwa Mr. X. Ah, pesa zipo kijana. Tatizo lako una haraka sana yani. Mchezo bado hujaisha kaka. Alafu nimeshapata habari kwamba umekuja nyumbani. Umetia fujo pale. Umemuumiza mke wangu na mwisho umeondoka na mtoto wako. Alafu ukamwambia kuwa mimi nipo sehemu na kula raha na huyo mtoto. Sasa hapo nakupunguzia kwenye ile pesa yako. Huu ni uzembe huu. Aliongea Mr. X huku akirusha mikono. Watu wale walionekana kugeukana katika dili lao. Kila mtu alikuwa anatetea jambo lake. Mimi moyo ulikuwa unanisukuma kujitokeza. Hasira zilinikaba mno. Bro, mimi nina vyeti hapa, usinione napoteza muda. Mimi ni daktari aise. Umenitumia vibaya kutoka safari yako ya mwanzo kabisa, na kila ulichokuwa unataka nikufanyie nilikufanyia. Ukiniambia nifanye hiki nilikuwa nafanya. Sasa kwa nini upunguze hiyo pesa? Mkataba haunaga mapungufu, ukumbuke. Hebu kuwa mwelewa basi. Dr. Fani alieleza hayo pia akionyesha kutokukubaliana na maelezo ya Mr. X. Aliongea alipoona inafaa. Sijakaa sawa nikasikia sauti ya mdogo wangu Vaileti. Jamani, kwani hapa tumekuja kugombana au kupeana majukumu mengine? Dr. Fani, Mr. X, nifikirieni na mimi nimefanya kazi kubwa sana mjue. Mimi naitamani ile nyumba kwa kweli. Kwa maelezo yake mdogo wangu pia naye akaendelea kunipa hasira. Yaani mdogo wangu anaitamani ile nyumba tunayoishi mimi na mume wangu. Da, kwa kweli nilijikuta natokwa na machozi haswa. Nilimfadhili mwenyewe na kumlea kwa kipindi chote hiki, lakini kumbe na yeye alikuwa katika mpango wa kuniumiza. Nililia sana wapenzi waandishi. Inauma sana mdogo wangu. Moyo ulikuwa unaniambia ukitoka hapo anza na mdogo wako. Ah, ona sasa huyu naye analeta yake. Kwanza mimi kwenye huo mpango wa mwisho mnitoe. Mimi siwezi kutoa uhai wa mama mtoto wangu. Dr. Fani aliropoka lingine. Kumbe walikuwa na mpango wa kuniua kabisa. Lo, na kwa nini ananiita mama mtoto wake mbele ya mume wangu? Jamani, jamani wanaume. Dr. Fani, hivi unajua kichaa changu kikinipanda hapa sitokuacha salama eh? Umeanza kuwa mnafiki na kutugeuka eh? Usiposhiriki na hili si utatuchoma wewe? Ushahidi mwingi unao wewe. Picha za video za mtoto, kila kitu, lakini unataka kutugeuka. Mr. X aliongea mate akimtoka. Kila neno lililomtoka alilisindikiza kwa ngumi nzito katika meza. Ah, vijana, hebu tulieni kwanza tufikie mwafaka. Mimi kama wakili nilishaandaa kila kitu. Tuchague moja tu rahisi. Tumpe kesi ya mauaji au tumuue tu kimya kimya. Lakini sisi tuliopo hapa tumeshaonesha kugeukana. Kila mtu anataka maslahi yake. Sijui kama tutafika na kulindiana siri zetu. Yule mwanaume mwingine nisiyemjua aliongea, alionyesha ni mtu mzima haswa, tena ni kiongozi wa juu wa serikali. Hapana, nimejielewa sasa. Siwezi kufanya hiyo kazi Mr. X. Nipe hata nusu ya hiyo pesa, alafu hizo nyingine gawaneni. Nitaendelea kuishi huko huko Jamaika. Siwezi kutoa uhai, nimesema. Nilifanya naye mapenzi bila ridhaa yake, alafu nikamrekodi. Bado tu mnataka na nitoe uhai wake? Mbona dhumuni langu alikuwa hili mwanzoni? Dr. Fani alikuwa mkali sana. Mimi nikabaki kujiuliza kwa nini wanataka hadi kuniua. Lakini ni kama walinisikia hivi. Mdogo wangu Vai akatoa ufafanuzi. Hebu Dr. subiri. Tulipokupa kazi ya kumbaka na kumrekodi tulikubaliana nini? Aliongea mdogo wangu na kusubiri jibu, lakini hakujibiwa.
Aliendelea. Okay, tulikubaliana kwamba hadi atakapokata tamaa na kurudi kwao, au la nje ya hapo aendelee kukupenda wewe na mtoto wako na muendelee kuishi kama atakubali kuja kwako. Hivyo ndivyo tulielewana na Mr. X, si ndio? Aliuliza tena swali na sasa alimgeukia Mr. X, naye alitikisa kichwa kukubali. Lo, ama kweli walipanga hawa watu. Kumbe nilipendwa na Dr. Fani alafu nikaja kufunga ndoa na Mr. X na nikaja kuzaa mtoto na Dr. Fani. Na kama tulikubaliana hivyo, tulitegemea atatoka pale aje kuishi kwako ili mimi nishike nyumba na kuishi na Mr. X, lakini yule mwanamke akawa king'ang'anizi mno. Sasa tumuue tu. Mdogo wangu wa tumbo moja aliongea bila kufumba macho, yani hadi tumbo la uzazi lilianza kuniuma jamani. Mdogo wangu yani anatamani mali zangu na mume wangu hadi kutaka kuniua. Sikubali ese, leo nitawaua mimi, nitawaua wote, nilijisemea moyoni. Nikaichomoa bastola yangu na kuiweka sawa, nikaibana vizuri mkononi ili isidondoke kwa uoga. Okay, nitafanya hii kazi ya mwisho. Lakini kabla sijafanya, Mr. X, naomba niwekee mzigo wangu kabisa, milioni 20 na hati zangu zote za kusafiria mimi na mtoto. Tafadhali fanya hivyo kabla sijaamua kuchukua maamuzi yangu. Then hakikisheni mnafuta ushahidi wote mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika. Unajua kutoa uhai wa mtu sio kazi rahisi. Aliongea Dr. Fani na sasa akakubali kuchukua tenda ya kuniua. Waniue kisa ninakuja kuwagharimu hapo baadaye. Hapa sikuvumilia. Nikajitokeza nilipojificha nikiwa na bastola yangu ikiwa juu. Wote walihamaki na kunishangaa sana. Waliokuwa tayari wameanza kulewa pombe ziliwaisha. Ilionyesha kuwa wote pale ndani hakuna aliyekuwa na silaha sehemu ile. Walikuwa waoga sana, hata mdogo wangu alikuwa anatetemeka sana. Nilipanga kila mmoja risasi moja moja kama cheti cha kifo. Naanza na wewe mwanamke. Yaani nimekutoa kijijini kunisaidia, kumbe ukanisaidia vingi kuliko nilivyotegemea. Mwanamke una roho mbaya sana wewe. Vaileti mdogo wangu, hivi wewe tumetoka tumbo moja kweli? Nilimshitaki mdogo wangu Vaileti kwa kosa lake. Wakati nafanya hivyo, nilimuona Mr. X akitoa simu mfukoni na kutaka kupiga. Bila shaka alitaka kuomba msaada wa nje. Nilimkata jicho na kuamuru kwanza wote wazitoe simu zao na kuzirusha mbele yangu. Wakafanya hivyo, kila mtu akahitaji kuongea na kuomba msamaha. Sikumsikia mtu, niliendelea kutoa hukumu. Vai, ndio ulifundishwa hivi jeshini, sio? Na kuuliza wewe, hakika machozi yangu utayalipa hii leo. Nimekushuhudia mimi mwenyewe upo uchi chumba kimoja na mume wangu, mume wangu wa ndoa. Sikutaka kumpiga risasi moja kwa moja kwa wakati tofauti, kwa kuwa nilihisi mlio utatoka nje na watu watagundua kabla sijawaua wote. Nilikuwa nawasomea mashtaka na mwishowe ndio niwaue. Niwaue hawa washenzi. Kisha nikaelekeza bastola yangu kwa Dr. Fani. Nawe mpumbavu ambaye unachezea elimu yako kisa pesa. Pesa ndio nini we mwanaume? Ulininywesha dawa za kulevya nikalewa na kisha ukanibaka. Hatimaye nikapata ujauzito ambao mwanzo nilidhani ni wa mume wangu. Dr. Fani naye nilimpa yake nikiwa bado nalia. Wote walikuwa wamerundikana sehemu moja na wakamwoneshea kidole Mr. X kwamba ndiye alikuwa chanzo cha haya yote. Wao hawakuwa na makosa. Lakini nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda Epi. Kelele. Nilimkatisha Dr. Fani wakati akiendelea kuongea. Nilikuwa mkali kweli. Nilikuwa tayari nimevaa roho ya kishetani. Eti Dr. Fani naye analalamika alikuwa ananipenda ndio atafute nafasi ya kunibaka. Sikumsikia hata kidogo. Na hata kama alikuwa ananipenda, kwa nini aniingize katika michezo ya hatari namna hii? Ndugu zangu waandishi, wa mwisho alikuwa mume wangu. Hapa niliyatoa machozi na sauti ya kigugumizi ilinijaa. Niliona nikiongea sana naweza kumkosa. Nikakaza vizuri mikono yangu. Mke wangu jamani, hebu kumbuka tumetoka wapi. Nitakueleza kwa nini nimefanya yote haya mama. Kuwa mpole basi please. Alikuwa mpole mume wangu sana wakati ule. Hata yeye sikutaka kumsikiliza sababu zake, ziwe za ukweli ama za uongo, sikutaka kabisa kusikia. Ataenda kumsimulia Mungu huko mbinguni. Amenitesa sana kwa kweli, na sasa ilifika muda wa mimi kujitetea. Nilimimina risasi kwa wote watatu.
tena risasi za kichwani. Nilianza na mdogo wangu Vai, akafuatia Dr. Fani na mwisho mume wangu wa ndoa. Niliwapiga risasi za vichwa wote wote watatu. Damu zikatapakaa chini chumba kizima. Nilikuwa natazamana na wale wawili waliobaki ambao walilia nusu kujikojolea. Sikuona kama na wao wana faida ya kuukata uhai muda huo, kwani sikuwahi kushuhudia ubaya wao, japo walihusika katika matukio yangu kadhaa. Hata risasi nazo sidhani kama zingetosha kuwamaliza na wale wengine. Damu zilizotapakaa pale ndani zilinichanganya na nikajikuta napiga kelele kwa nguvu sana. Nililia machozi ya damu huku mwili wangu wote ukishuka chini ya sakafu ya zile damu na nafsi ikisema kuwa mimi ni muuaji, tena muuaji wa mume wangu, mume wa ndoa. Akili yangu ilikuwa inacheza katika mauaji ya mume wangu tu na sio hao wengine, kwa sababu laiti nisingekuwa kwenye ndoa ya Mr. X basi yasingenitokea haya yote. Hivyo moyo wangu na vifungu vya ndoa vilinihukumu kwa kumuua mume wangu tu. Sekunde 30 mbele walijaa watu mle ndani. Bila shaka milio ya zile risasi ilisikika vyema wakati zikitua ndani ya vichwa vya wale watuhumiwa. Walioingia ndani walishindwa kuamini kwamba tukio hilo walilolifanya ni mwanamke. Niliishiwa nguvu hata za kukimbia. Niliganda hapo hapo na bastola yangu mbele ya maiti zile zenye historia mbaya kichwani mwangu. Watu waliojaa mle ndani pamoja na wale wawili waliowabakiza wakakimbia wote na kutoka nje kuhofia ushahidi baada ya kusikia ving'ora vya polisi vikilindima. Na hatimaye wakaingia ndani na kuchukua picha kadhaa za tukio. Polisi hawakuuliza zaidi ya kuninyang'anya ile bastola iliyokuwa mkononi mwangu hadi muda huo na kuiweka katika kijimfuko na kuninyanyua msobe msobe kunipeleka katika kituo cha polisi. Nilitolewa ndani ya jumba lile na nje kulikuwa na watu wengi sana wakinishangaa. Sikuwa na mpango nao hata kidogo, akili yangu ikijuta kwa nini nimemuua mume wangu. Kichwa kilikuwa kinazunguka na wala sikujielewa kabisa. Hapa ndipo hata yale maumivu ya kichwa yalikuja tena. Bado remba langu la kitambaa lilizuia kwa uchache damu iliyokuwa ikivuja. Jambo ambalo najikuta kwamba mimi ni mpuuzi ni kuwa niliwaua wale watu bila kuwauliza mtoto wangu yupo wapi. Hili lilinitesa sana hadi leo hii, lakini serikali inasema inaendelea kumtafuta kwa mwezi sasa, na wakimpata watampeleka kwa wazazi wangu huko Madaba mkoani Ruvuma. Siku hiyo waandishi wa habari walichukua picha za video wakati nikichukuliwa na kuingizwa katika karandinga tayari kuelekea mahabusu. Hivi ndivyo nilivyokamatwa, ndugu zangu waandishi. Ndiyo, nilikamatwa siku hiyo. Kuhusu hukumu sikuwa na shahidi wala ushahidi wa aina yoyote ile. Ndugu zangu baadhi walihudhuria mahakamani, akiwemo baba yangu mzazi aliposhuhudia nikifungwa kifungo cha maisha jela. Na leo hii natimiza mwezi mmoja tokea nipokea adhabu yangu. Hakika nililia machozi ya damu, na nawashukuru sana waandishi waliopambana kunitoa jela ili nije hapa mbele yenu kuujuza umma yale yaliyonisibu. Nimekiri kuwa nilimuua mume wangu, lakini mdogo wangu na Dr. Fani sikuwaua mimi, walijiua kwa tamaa zao. Nipende kutoa ushauri kwa wanajamii, hasa wa kike na wa kiume. Tusichukulie mzaha kabisa mambo madogo madogo yanayotokea katika maisha, hasa ndoa, kwa sababu mambo hayo madogo yakiishi ndani ya mtu mmoja hutengeneza jambo moja kubwa na baya sana. Naomba watu wachukue funzo kutoka kwangu na wajizuie katika kufanya maamuzi mazito kama ya kwangu. Kwanza wajitahidi kutafuta furaha popote ilipo, ila wasimwage damu. Wanaweza kukosa hiyo furaha maishani mwao. Lakini pili, wajifunze kuwa mama bora kwa waume ambao wanatamani dunia iwapende. Kwa upande wa wanaume, nawaomba sana, acheni tabia ya kucheka madhaifu ya mtu, kwa maana mtu akikosea mwambie, na akipatia pia mwambie. Ikiwa tunacheka au kutabasamu sehemu ambayo mwenzako amekosea, inaleta maana mbaya sana. Pia wanaume wapendeni sana wanawake kwa hali zote. Hakikisha unajua tabia ya mwanamke wako na jitahidi kuishi naye kwa mapendo. Dunia ina makusudi yake kuwa duara, na ndiyo maana halisi ya mzunguko wa maisha. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi. Naomba mimi nikapumzike sasa katika maisha yangu ya milele hadi pale Mungu atakaponichukua. Amin. Naam, huu ulikuwa mwisho wa mkasa wa mwanadada Epifania Mkombo.
Akijibu maswali ya kwa nini ametoa uhai wa mume wake na kuita mkasa wake machozi ya damu. Kila mwandishi alichukua funzo na kutamani kulisambaza duniani kote. Na mimi kama mwandishi sikuacha kuwaletea yale ambayo mwanadamu mwenzenu ameagusia ili tupate funzo. Niwashukuru sana kwa matumizi mazuri ya muda wenu wa kufuatilia mkasa huu wa maisha. Natumai mmejifunza mengi sana. Karibuni kwa wakati mwingine. Lakini kabla sijamaliza nitoe angalizo. Majina, sehemu na matukio ya mkasa huu yametumika tu kufikisha ujumbe katika jamii. Hayana uhalisia wowote ule. Hivyo yametumika tu kama nyenzo ya kifasihi ambayo tunaishi nayo. Asanteni. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Xavier Ilwoga, anapatikana kwa nambari za simu 0672 4939 94. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano, na nikusihi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube kwa jina la Simulizi Huru. Asante.